Bwana, habari ya kwako bwana?
Ah, safi teacher, vipi?
Za kitambo. Safi.
Ah, fresh.
Bwana, wewe ndo mtaani kwako huko?
Mimi nakaa nyumba ya nyuma hapo.
Bwana wewe hapo mbele hapo.
Hey.
Eh bana, basi mimi nimekuja hivi kidogo, naona kuna rafiki yangu mmoja ambaye nimtembelee mitaa ya huku. Kwa hiyo nimefunga safari huko, nimekuja kwa sababu shule iko karibu na hapa hapa, basi nijipitishe kidogo nimsalimie hapo nyumbani.
Ah. Ni kweli. Ah, nimeshangaa huyu teacher au wewe nimeshangaa kwa sababu kuona huku.
Ya, ndo kama hivyo, siku moja moja tukipita tukaangalia majirani wanaishije, sio mbaya.
Karibu basi sana.
Bana, asante sana. Vipi wewe unajishughulisha na nini sasa hivi?
Karibu bana. Yaani teacher, toka nimalize shule pale rafiki yangu, nimefuatilia kazi mpaka sasa hivi nimechoka.
Ah, sasa mwanaume unabidi ufanye kazi yoyote. Si umeelewa eh?
Ni kweli.
Kazi yoyote wewe utakao uifanye sasa hivi.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Ukikaa tu nyumbani utaua familia na njaa. Si umeelewa?
Yaani rafiki yangu, yaani hadi sioni thamani ya elimu.
Eh. Ah.
Yule si teacher Kevo yule. Sana fanyaje pale? Ah, ndo yeye. Ndo yeye. Ah, teacher Kevo jamani, sadi huku mtaani kwangu pia. Ah, sasa hapa nitapitaje? Hey, ni yeye. Teacher jamani, Samia akiniuliza sijaandika somo lake. Mimi bana, kusema kweli mimi somo lake bwana ni gumu. Kila siku ananiambia sasa mimi nifanye Moses speech eti nifanye what is your name. Sasa hizi lugha za kigeni anaziletaje huku lakini? Ah, mimi hapa sasa mimi napita huku sijui ataniona. Mimi hapa nimekaa pabaya, mimi napita hivi. Ngoja nipite hivi. Yaani akiniona nimekwisha mimi, nimekwisha mimi kibibi. Ui.
Unakosea. Unakosea.
Nimehangaika sana.
Wewe. Njoo. Bwana wewe.
Ah?
Huyu mwanafunzi wangu.
Ah.
Sasa fikira saa hizi ametoroka shule. Wewe imekuwaje? Saa hizi imekuwaje?
Be mwalimu.
So be mwalimu, sasa hizi muda huu darasani huko huko kwa nini?
Teacher alikuwa anaenda nyumbani kunywa maji.
Kunywa maji. Umekosa maji shuleni wewe? Umekosa maji shuleni?
Kusema kweli mimi teacher sielewi, yani kila nikikaa baoni naona giza.
Ufikiria wanafunzi kama hawa wanatakiwa waibebe shule eti kimataifa, eti saa hizi wanazurura huku mtaani. Kweli inawezekana hii?
Hasara kweli.
Hii si hasara hii?
Yaani nimetoka mimi nakumbuka.
Unakumbuka kipindi chako wewe unasoma pale? Mlikuwa sio wapumbavu kama hawa. Hebu sasa sikiliza. Bwana wewe tuagane.
Basi teacher poa. Wewe ongea naye vizuri bana.
Tuagane. Mimi naongea naye vizuri, huyu nampeleka mpaka kwenye uongozi wa shule, akaadhibiwe kule.
Kweli bana, mpeleke kweli.
Pumbavu kabisa.
Mtaonekana nyinyi hamfundishi vizuri.
Kabisa pumbavu kabisa huyu. Hebu nenda bwana.
Basi teacher poa, lakini mpaka nilichokwambia, ukija mtaa nitafute bana.
Haina shida. Hakuna shida. Mimi nitapita mtaa huu hapa. Huu ni wa kwangu sasa hivi.
Haina shida teacher, tupo pamoja.
Tena haina shida.
Haya, poa teacher.
Sasa wewe unakwenda mpaka kwenye uongozi wa shule kabisa. Uadhibiwe. Haiwezekani mimi nikupate huku mtaani afu nikuache hapa hapa. Na kupeleka hadi kule, pumbavu kabisa.
Teacher usifikie huko.
Ng'ombe.
Nisamehe, mimi kwa kweli sielewi.
Pumbavu. Mbuzi kabisa.
I'm sorry teacher.
Hakuna cha msori afu unaniongelesha Kiingereza mimi, unanipima uwezo. Unanipima uwezo. Nyie ndio mnatufanya sisi walimu tunaonekana kama hatujui kufundisha.
Hapana mwalimu.
Wakati wa kufundishwa nyewe mnazurura huku mtaani. Ili nikusamehe, inabidi tuongee vizuri.
Tuongee.
Ndio, mimi si unajua ni mwalimu wa tuition. Nakuaga na tuition hata nyumbani pale. Sogea tuelewane huku.
Haya.
Mbavu. Mimi nitakufundisha. Somo gani umesema linakusumbua?
English na sayansi.
Na nini tena? Sasa hiyo umeshindwa tu kunifuata kuniambia mwalimu haya ananisumbua. Nikufundishe. Umeshindwa. Umeshindwa?
Eh.
Wewe unaitika kabisa wewe. Pumbavu kabisa. Sasa sikiliza, mimi nitaenda nitakutafutia sehemu pale mbele hivi tukae hivi sehemu tujitulize pale angalau. Sawa?
Sawa teacher.
Tunakunywa soda kidogo, alafu nitachukua hata angalau chumba, niingie ndani nikufundishe. Siku hiyo nikufundishe leo hautoki mpaka uelewe. Masomo yanakusumbua yote, unakuwa unaelewa kwa pamoja.
Teacher, mimi sitaki soda, nishakunywa.
Sijakwambia soda unataka, nimekwambia tutafute sehemu tukae tunywe soda. Mimi ni mwalimu wa tuition, nitakufundisha tuition. Baki huwezi tembea sasa hivi mtaani utakamatwa huku saizi, wewe ni mwanafunzi. Wakati tunasubiri muda wa tuition ufike, tunakaa sehemu tuanza tunakunywa soda, halafu tunaenda tunachukua kijichumba. Sijui umeelewa, nakaa pale. Masomo yote yanakusumbua, tunakuwa tunajifunza pale. Unaonaje hiyo?
Sawa teacher, niko tayari.
Sasa useme tuna wewe muda wote. Haya, usiniogope. Kaa vizuri sasa.
Haya.
Sasa twende tukatafute sehemu. Twende tushike. Tena acha nisikushike hivyo, watu wanasema mwalimu na mwanafunzi wake wanakuaje pale. Acha tu twende tu. Twende. Lazima uelewe. Sasa unajua wewe unaidhalilisha sana shule yetu. Unajua hilo? Si unajua? Hii ni tabia za kipumbavu za wahuni, watoto wa kiume waliochoka maisha ndio wanatakiwa wafanye tabia hizi. Sasa wewe cha kushangaza, binti, tena binti mrembo, binti mrembo, unasumbua shule kweli?
Samehe teacher.
Nakusamehe vipi? Huu ni ujinga, nakusamehe vipi mimi?
No nini ili tatizo nikilipeleka kwenye uongozi wa shule, wewe unafukuzwa shule. Tena sio kufukuzwa tu shule, na wazazi wako wanafungwa kabisa, unapelekwa polisi, jela kabisa, jela.
Ticha, naomba unisamehe, sirudii tena.
Nitakusamehe lakini inabidi kwanza tuelewane. Si umekataa kwenda kukaa kwenye restaurant tunywe soda? Sawa, tutakaa hapa hapa. Kwa nini tutakaa hapa? Mimi mwalimu wako inabidi tukae chini tuyaongee vizuri. Si umeelewa? Alafu wewe ni mzuri tu, unakwama wapi?
Ndio.
Unafeli wapi? Lakini nataka tuangalie mazingira hapo kwenye mjumba. Kama inaruhusu tuingie hapa ili watu hapa kipita tuone hapa. Unajua watu wanapita pita hapa kila wakati. Tunaingia humu tunakaa humu ndani na kufundishia humu ndani. Unaonaje?
Mimi Kiingereza sielewi teacher.
Ndio maana nimekutafuta tukae sehemu hii hapa ili nikufundishe vyote.
Nitajua kweli?
Tajua ndio, kwa nini usijue? Mimi mwalimu wako nimesoma, ninajua Kiingereza. Niongeleshe kidogo tena.
What you know me?
I'm no you, yes. Yes, yes. No. Umeona kitu kama yani hivyo mtu akwambia unamwambia tu yes no yes no, unakuwa unaelewa haraka haraka. Sasa sikiliza. Tunatafuta sehemu hapo ndani kwenye hilo jumba hapo. Tutafute hapo ndani, tukae tufundishane vizuri hapo ndani. Tukikaa hapa watu wakipita hapo wakituona watatuelewa vibaya. Si umeelewa? Watatuelewa vibaya. Sasa tukieleweka sisi vibaya, tukieleweka vibaya.
Ah.
Huu ni muda wa darasani, mpumbavu umekaa hapa. Na nilishakwambia kwamba wewe muda wa darasani ndio uende darasani.
Subiri kwanza.
Pumbavu. Watoto wapumbavu sana hawa bwana. Yaani nimemkamata huku mtaani anazurura, umeona?
Unafanya nini hapa?
Hapa nafundisha tuisheni.
Anazurura mtaani. Umeona? Mwambie.
Tusheni hapa.
Mwambie mpumbavu sana huyu.
Wewe.
Mimi tena.
Wewe tulia hapa kwanza wewe.
Sasa mbona mimi tena?
Tulia hapa, tulia.
Wewe unajua mimi nani? Mimi mwalimu nategemewa na serikali.
Hii shule hii.
Mimi nategemewa na serikali.
Hapa shuleni hapa.
Mimi mtu mkubwa.
Hapa shule.
Mwambie mimi ni nani?
Wewe nyumbani.
Mwambie mimi ni nani?
Wewe uko nyumbani wewe.
Mwambie mimi ni nani?
Wewe nyumbani wewe.
Nisikilize. Nisikilize, unajua unaongea na nani? Unaitia serikali roba.
Wewe shule.
Nakuuliza unaitia serikali roba.
Wewe kaa kimya wewe. Wewe nyumbani. Nyumbani.
Mwambie mimi ni nani kwanza?
Huyo teacher, huyo brother, mwalimu.
Wewe zamani. Wewe nyumbani naondoka na wewe.
Unanipigaje roba wewe? Unanipeleka wapi?
Tuisheni.
Tusheni?